Matumaini yangu ni kwamba ubuheri na wa afya, mtazamaji na msikilizaji wa MJ Media. Kama ilivyo kawaida, huwa tunakufahamisha mambo mengi ya masuala yanayohusu soka, na leo tukaangazia safari ya maisha ya mchezaji anayeitwa Lamine Yamal. Lamine Yamal alizaliwa mnamo tarehe 13 Januari 2007 huko Es Pragué de Llobregat, Hispania. Akiwa na miaka 18, amekuwa mchezaji muhimu katika timu ya FC Barcelona na timu ya taifa ya Hispania. Tuzo na heshima muhimu alizopewa, ya kwanza ni Golden Boy mwaka 2024. Lamine alishinda tuzo ya Golden Boy mwaka 2024 inayotolewa kwa mchezaji bora mwenye umri chini ya miaka 21 duniani. Ya pili ikawa ni Kopa Trophy mwaka 2024 katika hafla ya Ballon d'Or ya 2024. Lamine alishinda Kopa Trophy kama mchezaji bora chini ya miaka 21, akionyesha kiwango kipevu katika msimu wa mwaka 2023-2024. Ya tatu akawa ni mchezaji bora mdogo kwa kombe la Ulaya la mwaka 2024. Katika michuano ya kombe la Ulaya la mwaka 2024, Lamine alitajwa kuwa mchezaji bora mdogo wa mashindano, akifunga mabao muhimu na kusaidia timu ya Hispania kutwaa ubingwa. Namba 4 akawa mchezaji bora anayekuwa mwaka 2025 Laureus World Sports Awards. Lamine aliteuliwa kwa tuzo ya Breakthrough of the Year katika tuzo za Laureus World Sports Awards mwaka 2025, akitambulika kama moja ya nyota zilizochipukia katika michezo duniani. Namba 5 akawa mchezaji bora anayekuwa FC Barcelona katika hafla ya eSport Qatar. Lamine alikabidhiwa tuzo ya mchezaji bora anayekuwa kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ikiwa ni ishara ya mchango wake mkubwa kwa klabu hiyo. Na mwaka huu ameongeza tuzo kuwa mchezaji bora kijana. Kwa sasa ndani ya klabu ya Barcelona amevaa viatu vya Lionel Messi. Lamine Yamal anatajwa kuwa mmoja wa wachezaji vijana bora zaidi duniani na anaendelea kuonesha kiwango cha kipevu katika kila mechi anayoicheza. Hitimisho. Lamine Yamal alitajwa sana kuchukua tuzo ya Ballon d'Or, lakini mambo yakaenda tofauti baada ya Mfaransa Ousmane Dembele kutoa tuzo hiyo na Yamal kushika nafasi ya pili. Yamal ameanza kuandamwa na majeraha ndani ya klabu ya FC Barcelona msimu huu wa mwaka 2025-2026, hali inayowafanya mashabiki na wapenzi wa Barcelona kujawa na hofu juu ya mchezaji huyo. Usikose kufuatilia safari ya maisha ya wachezaji wa soka mbalimbali kutoka hapa Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Asante kwa kutuchagua na kutuamini. MJ Media, popote pale ulipo, tunakufikia.